Wa ikhlasi. Ameanza na kitu hicho, babu al-ikhlas, mlango wa ikhlasi. Mlango huo huo kuna na kitu kingine, ihdhari nia, kuhudhurisha nia. Muislamu ni lazima ujue ikhlasi ni nini na ni lazima ujue nia ni kitu gani, sawa? Muislamu ajue nia ni nini na ajue ikhlasi ni nini, maana hivyo ndio vitu vitakavyompeleka peponi. We utapata usalama kwa nia yako nzuri na kwa ikhlasi yako. Ukikosa nia, mambo yako yatakuwa sio ibada, yatakuwa ni ada. Ukikosa ikhlasi, wewe ni mushriki, utakwenda kutiwa motoni. Ni muhimu kujua nia ni nini na ikhlasi nayo ni kitu gani. Ndiyo mlango huu, babul ikhlasi wa ihdhari niyya fi jamii al-a'mali wal aqwali al-bariza wal khafiya. Ni mlango wa ikhlasi, ni mlango wa kuleta nia, kuihudhurisha nia kwenye matendo yote na kwenye matamko yote ya dhahiri na ya siri. Matendo na maneno hapa ni ibada. Kama mnavyojua, ziko ibada za matendo na ziko ibada za kutamka, au sio? Kuna ibada unatenda wala usemi kitu, na kuna ibada unatamka. Ili tuelewane kidogo, swala sote tunasali, na hata hapa muda mfupi uliopita tumesali la asiri hapa. Mimi nimewahi la asiri, nimesali nje, tumesali la asiri. Swala ina nguzo, mabwana, mnafahamu? Swala ina masharti. Swala ina vitu vinaitwa sunanu. Sunanu na sunanu, kuna hayatu na kuna abadh sunan. Halafu swala ina mambo yanaitwa makruhatu sala. Makruhatu sala ni yale mambo ukifanya kwenye swala, swala yako haibatiliki, lakini umefanya jambo ambalo dini haipendi, Uislamu haupendezwi nalo. Mimi sipendi kabisa uondoke na tabu. Nikupe mfano mmoja tu. Kwa mfano, ukisali umeweka mikono yako kiunoni, usalli fardha al-asr arba rak'atin lillahi ta'ala, Allahu akbar, ukaweka mikono kiunoni kwako. Naambieni nyi watu, swala yako imesihi imebatilika? Swala sahihi. Swala haibatiliki kwa wewe kuweka mikono kiunoni kabisa. Lakini jambo hili dini haipendi. Unamshikiaje kiuno Mungu? Ya subhanallah. Hivi leo kama utapata mwaliko uende kwa mkuu wa mkoa na maongezi nawe mkuu wa mkoa tu, unaweza kuongea naye umeshika kiuno kweli? Mkuu wa mkoa unataka pingu? Si utafika Segerea? Na kwa kuwa unayajua hayo, kiuno hutoshika, au sio? Sikwambii hali kama utaalikwa pale Magogoni pale kwa mamangu alopewa kazi na Mungu kuendesha nchi hii sasa hivi, Mungu amlinde na amuhifadhi na shari. Ukaitwa pale ukaongea na mama rais, mama yetu kule, ukifika kweli mheshimiwa, nimekuja, habari za hapa mheshimiwa, mimi natoka Buza huko, vipi hali yako? Utafanya hivyo? Hali yako itakavyokuwa, sisi utatuachia kazi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna kwenye yatakayokusibu. Hawa ni wanadamu tu. Mkuu wa mkoa ni mtu kama wewe. Rais wa nchi Mama Samia ni mwanadamu, huwezi kuvunja adabu mbele yake. Peleka akili kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani huwezi kushika kiuno mbele ya binadamu, lakini unashika kiuno mbele ya Mungu. Kweli mambo haya? Swala yako itasihi, lakini umefanya maudhi makubwa, umefanya karaha ya kutosha sana, umefanya karaha kubwa sana. Jamani, mnanielewa? Sasa kuna makuruhatu swala, kuna vitu swala haitokufa, lakini itakuwa umeitia vitu visivyofaa. Halafu kuna mambo yanaitwa mubtilatu sala, vibatilisho vya swala. Ni mambo yanayofanya swala yako ikafa, ikakosa kusihi. Mimi siko kwenye darasa ya swala, lakini kuna jambo nataka tuelewane hapa.
Amesema ihdharu niyya fi jamii al-aqwali wal af'ali albariza wal khafiya. Kuna kitu hapa ni kuhudhurisha nia kwenye mambo ya ibada ya kauli na yale ya vitendo. Jamani, mnanielewa? Muda wa kuwa ni ibada, iwe ni ya kusema au ya kutenda, inabidi ufanyeje? Uhudhurishe nia. Sasa tumesema kwenye swala kuna nguzo za swala za kutamka na nguzo za kutenda. Kwenye swala kuna matendo yanaitwa nguzo, hayo lazima uyafanye, ni kutenda, useme kitu. Na kuna mambo mengine kwenye swala ni nguzo, lakini ni kusema, lazima useme. Na mimi nawakadiria wasomaji wote hapa, nyinyi wote watu wakubwa, nawakadiria kuwa kusali mnajua, au sio? Msiniangalie baya, najua kusali mnajua. Na kama nitakuwa nimewapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, Mungu awasaidie mjue kusali. Mnafahamu kuna kitu kwenye sala kinaitwa takbiratul ihrami. Takbiratu ihrami. Sababu takbira ziko mbili, kuna takbiratul ihrami na takbiratul intiqalia. Kuna takbira al-intiqali, zile takbira za kuhama kutoka sehemu moja ya swala kwenda sehemu nyingine, si mnajua hivyo? Hiyo sio lazima, hiyo takbira hiyo sio lazima wakati unarukuu useme Allahu Akbar, hiyo sio nguzo. Unaweza kurukuu hivi hivi bila kusema Allahu Akbar, kwa sababu kule kusema hiyo sio nguzo. Lakini takbiratul ihrami ni nguzo. Lazima mtu akishanuia aseme Allahu Akbar mwanzo wa swala yake. Amesema Mtume Muhammad, miftahu salati tahara wa tahrimuha takbira wa tahliluha salam. Ufunguo wa swala ni tahara, kuhirimia swala ni takbira, na swala kuifunga ni kutoa salamu, au sivyo? Kwa hiyo kusema Allahu Akbar ile ya kwanza sio hiari, ni lazima, kwa sababu hii ni nguzo. Jamaa, mnanielewa? Hii ni ibada, ni nguzo ya swala takbira. Lakini kuna kurukuu. Kurukuu ni kule kuinama, unatoka kwenye kisimamo. Tunafahamiana? Lile sio jambo la khiari, ni nguzo ile kurukuu. Nguzo hapa ni kule kurukuu, kule kuinama tu. Kwa hiyo ukiinama ukakaa kimya, usiseme chochote, alafu ukainuka, kurukuu kwako kumefaa. Ile tasbihi unaitoa kwenye kurukuu ukasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ile ni sunna, si lazima kuisema. Aliyerukuu akakaa kimya, swala yake imeswihi. Aliyerukuu akasema hivyo, naye swala yake imeswihi. Tofauti yao, aliyesema ameboresha mfuko wake wa thawabu, amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama tunaelewana, kuna ibada za matendo na kuna ibada za kutamka. Kuna watu hapa mmeshakwenda hija, alhamdulillah, na ambao hamjaenda inshallah mwende hija nyote. Mungu awapelekeni kuhiji, na awapelekeni. Acheni kuacha kwenda hija, haifai kuacha kwenda hija. Kwa nini hamtaki kwenda hija? Endeni hija. Faida utakazopata hija mpaka utakufa kama hujenda hija hapa hutozipata kabisa utakazopata huko. Hija 85% mpaka 90% ya ibada ya hija ni kutenda na sio kusema. Ibada ya hija ni kutenda, sio kusema. Kwa hivyo kwenye ibada kuna maneno na vitendo. Badhali ni ibada, unatakiwa kuhudhurisha nia. Jamani, tunaelewana? Darsa mwisho wetu unafika na nusu na tutakaribia kuisha sasa hivi. Hilo ndo jina la mlango, ni ikhlasi na kuhudhurisha nia. Qala Allahu Ta'ala, kuhusiana na ikhlas na jambo la nia, dalili yake kwenye Qur'ani ni aya hii, inaitwa Suratul Bayyina. Inaitwaje? Lam yakuni. Tulokaa darasani kule alifu bete, inaitwa Lam yakuni, jina lake Suratul Bayyina. Mola amesema wama umiru, hawakuamrishwa viumbe, hawakuamrishwa watu, hawakuamrishwa wanaoabudu, illa liyabudu llaha, isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Mungu. Sisi watu na majini Sisi watu na majini tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya nini? Kazi yetu tunaijua, tumekuja kuletwa hapa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa, kazi yetu ni ibada. Mola anasema hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, ila wameamrishwa wamwabudie Mwenyezi Mungu. Amri ya watu na majini ni ibada, wamwabudu Mungu. Wamwabudu vipi? Mukhlisina lahu din, mukhlisina lahu, hali ya kumtakasia Mungu ibada. Wameamrishwa wamwabudu Mungu, sio kumwabudu kiholela, sio kumwabudu kwa mpango wao. Hajawahi kiumbe yoyote kuachiwa ye mwenyewe apange utaratibu wa ibada. Utaratibu wa ibada hujipangii. Jamani, tunaelewana? Ibada ina mwenyewe, tunamfanyia ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa ibada ni yake, sasa kaweka utaratibu, mimi niabudiwe hivi, niabudiwe hivi, niabudiwe. Ukipanga mwenyewe mpango wako, huo mpango ni wako, sio wa Mungu. Na kwa kuwa umejipangia mwenyewe, umemuudhi Mungu. Umepanga mwenyewe kwa sababu gani? Yaani umemuona Mungu kwani kakosea kupanga? Unampanga wewe. Wamwabudu Mungu mukhlisina lahu, wamtakasie Mungu ibada. Kumtakasia Mungu ibada maana yake nini? Ni kuifanya ile ibada ni kwa ajili ya Mungu tu. Yaani kama unasali, unasali kwa ajili ya nani? Mungu tu. Kama umefunga saumu hapa, Mungu apokee saumu zetu, iwe umefunga kwa ajili ya nani? Mungu tu. Na ni vizuri kutumia hiyo tu, useme kwa ajili ya Mungu tu. Hapa hiyo tu inabeba maana ya darasa zima hii. Ikiwa unatoa sadaka, saidia watu, utoe sadaka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu tu. Na hata ukienda hija kuhiji, iwe wewe unakwenda hija kwa ajili ya nani? Mungu tu. Hiyo ndio mukhlisina lahuddin. Mungu anataka aabudiwe kwa ikhlasi. Ikhlasi maana yake ni kufanya ibada unaoifanya hutaraji chochote, ila unataka radhi na malipo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Hiyo ndio ikhlasi. Je, wasomaji wenzangu, tunayo hiyo? Tuko vizuri hapo kwenye ikhlasi? Tuko sawa hapo eh? Pamekaa vizuri hapo kidogo. Miaka ya nyuma hapa Dar es Salaam kuna bwana mmoja ana mali, simtaji, lakini namuombea dua Mungu amuongezee mali yake izidi kuwa nyingi. Ilikuwa Ramadhani kama hii anapita misikitini kutoa sadaka. Akiswali msikiti huo, basi mlioswali naye hapo nyote mtaneemeka. Mtaneemeka, itakuwa siku hiyo pale iftari imekaa vizuri. Watu walianza kumuinda, wanapeleleza kama wanamdai, leo anaswali wapi kwani? Na upelelezi huo walifanya wanaoswali na wasioswali wote walifanya upelelezi. Siku anoswali kama hapa Kiblateni, itabidi barabara kule ifungwe kwa sababu yuko hapa leo. Sasa kuna watu wamekuja, unaweza ukaona tu wamekuja kuswali au wamemfuata huyu mtu, yaani kwa sura niliyoieleza, unanielewa? Msikitini kuna kheri inagawiwa na mgawaji kafika hapa leo. Msikiti umejaa mpaka huko magorofani nje wamejaa watu. Unaweza ukapata picha tu kwamba hichi kikundi chote hichi kikundi kimekuja swali au kimefuata neema hapa, unanielewa? Atakayelipwa swala ni yule aliyekuja kuswali kwa ajili gani? Mungu tu, sio kwa ajili ya pesa. Alokuja kwa lengo la kupata pesa, huyo hana sala. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Yeye kaja akakusudia pesa, atapata pesa. Ndiyo maana ya hii mukhlisina lahuddin. Tumeamrishwa ibada, lakini ibada iwe safi kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kinyume cha ikhlasi ni ria. Dhiddu al-ikhlas ar-riyau was-sum'a wal-ujbu. Kinyume cha ikhlasi ni kujionesha, ni kutaka kusifiwa, ni kutaka kusikiwa. Hivi vyote ndo kinyume cha ikhlasi. Waislamu wenzangu, mnanielewa? Mukhlisina lahu, Allah aabudiwe kwa ikhlasi mwenyewe anasema hivi. Kisha nini? Hunafaa, wanaoabudu wawe hunafau. Na hunafaa ni uwingi wa neno hanifa. Mmoja huitwa hanifa. Mkiswali hapa hata la asili mmesema, najua wengi wenu mmesema wajjahtu wajhia lilladhi fatara samawati wal ardi, si mmesema hanifa? Unasema nimeelekeza dhati yangu yote nimeielekeza kwa Mwenyezi Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Nimeelekeza dhati yangu hanifan, hali ya kuwa msafi, mtakatifu, nimejitenga na mila zote za batili, mailan anil adyani kulliha illa din alqawim, nimejitenga na tamaduni na dini zote za upotevu isipokuwa nimeshika dini ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Nimeelekeza dhati yangu kwa Mungu hali ya kuwa yasiyokuwa ya Mungu siyataki. Hanifa, unajua maana ya hanifa? Hanifa ni kuacha ibada zote za batili, ndo utaitwa hanifa. Hanifa ni mtu kaacha ushirikina, sio? Ni mtu kaacha ukafiri, ni mtu haabudi sanamu, ni mtu haabudu mizimu, ni mtu haabudi nyota, haabudi isipokuwa Mungu. Ikiwa unamwabudu Mungu tu na huabudu vingine, unaitwa nani? Hanifa. Sasa hanifa ndio singular, plural form yake hunafaa. Wameamrishwa watu wamwabudu Mungu hali ya kuwa wamemtakasia ibada. Hunafaa, wakiwa wamewachana na ibada zote nyingine ambazo sio za Mungu na sasa wanashughulika na Mungu, ndiyo hunafaa. Wayuqimu sala, wasimamishe sala, wayutu zaka, watoe na zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo ibada madhubuti, ibada imara. Ibada imara Waislamu ni kumwabudu Mungu hali ya kumtakasia ibada, yani kuabudu kwa ajili gani? Ya Mungu tu, halafu na kujitenga na itikadi na mila za batili, ibaki Mungu peke yake. Sasa swala isimamishwe na zaka itolewe. Mambo hayo Allah anasema dhalika dinu alqayima, hiyo ndiyo dini madhubuti, ndiyo ibada ya sawa. Hiyo ni aya namba 5 Suratul Bayina. Wakala taala, Mola amesema tena lan, katika sura 22, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Unaona ikhlasi hiyo? Anasema Mola hazimfikii Mungu damu zao wala nyama zao, kinachomfikia Mungu ni ucha Mungu wenu. Waislamu, si mnajua kuna ibada ya kuchinja? Kuchinja ni ibada, na kama tukiwa kule hija, na hasa wanaofanya hija ya tamattu, tunachinja mwezi 10 sisi, mfungo 3, inaitwa yaumun nahri, yaumul hajji akbari, tunachinja siku hiyo. Mungu anasema huo uchinjaji ukifanyika, wale wanyama si damu zinamwagika, zile damu hapati Mungu, damu hazendi kwa Mungu, wala luhumuha, wala zile nyama Mungu hali nyama. Nyama tutakula sisi. Kumbe kama nyama Mungu hapati, wala damu za wanyama kwa Mungu hazendi, Mungu anafikiwa na kitu gani? Walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachofika kwa Mungu ni ule ucha Mungu wako. Nimechinja hapa kwa ajili gani? Nimechinja hapa nataka kitu gani? Nimechinja hapa mimi nataka nisalimike na kitu gani? Hayo ndo yanafika kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kinachofika kwa Mungu ni ucha Mungu wako tu basi. Hiyo ni aya ya 37 Suratul Hajj. Aya ya mwisho kwa munasaba wa somo la leo, Ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kul in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, ikiwa mtaficha yaliyomo kwenye nyoyo zenu, kilichomo moyoni kwako ukaamua kukificha asijue mtu, au tubiduhu, au mkakidhihirisha. Jamanini, kila mtu moyoni kwake ana mambo hapa, au sio? Moyo wa mtu mkoba, alqalbu yau, moyo wako ni mfuko, na mfuko si chombo cha kubebea vitu. Naam, kwenye moyo wako kuna vitu hivyo vilivyomo moyoni kwako, hivyo havijui yoyote isipokuwa Mungu na we mwenyewe. Kilichomo kwenye moyo wako ndugu Muislamu, hakuna anayekijua ila wewe mwenyewe na aliyeuumba huo moyo anajua. Sasa yeye anasema mkificha vilivyomo kwenye nyoyo zenu, bwana mimi mnafiki mkubwa waliyadhu, lakini watu wasijue, utabaki mnafiki hivyo hivyo na hatojua mtu. Au ukidhihirisha unafiki wako, Mungu anajua. Yaani kwa lugha fupi, ufiche yaliyo moyoni na uyadhihirishe ya moyoni, kwa Mungu yanajulikana. Saizi Mungu anajua kwenye moyo wa kila mtu hapa ana kitu gani, au sio? Na kila mtu, wewe Mungu anakujua hapa saizi unafikiri nini? Saizi bana, mimi mke wangu jana futari hajapika nzuri, leo nikifika tu talaka. Umekaa hapa unawaza talaka ukampe mkeo, Mungu anajua. Au unataka ukampe talaka kwa sababu hajapika futari, kwani kazi yake? Si upike mwenyewe? Kakwambia nani kwani kani kupika futari kazi ya mkeo? Kapike mwenyewe. Unachowaza kwenye moyo wako sawa sawa tu, dhihirisha au ficha, Mungu anajua. Mwenyezi Mungu anajua. Hizi aya takriban 4-5 ndio zinawakilisha mlango wa ikhlasi na kuhudhurisha nia kwenye ibada za maneno na kwenye ibada za vitendo, za dhahiri na zile za siri. Wasam, tunaelewana? Naam. Nakumbushwa jambo. Walakin yanaluhu taqwa minkum. La in tukhfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah. Akhirul ayat. Kwa mujibu wa nuskha yangu, aya zinazobeba mlango huu kwenye kitabu hiki zimekwisha. Sawa? Au kuna aya inaendelea?
Fi jamii al-a'mali wal aqwali wal ahwal.
Basi nyie mashekhe hamjajua tu wala ahwali na hali. Kwenye matendo na maneno na hali zote nia ihudhurishwe. Nyie wasomi wakubwa bana, mnanipa dhiki kidogo. Msinipe dhiki yoyote. Wasomi hawa wamekuja hapa kunipa dhiki. Na dhiki mimi sipati. Mimi dhiki sipati kabisa. Mimi niko sahihi kabisa. Kwa hiyo ndio nia na kuhudhurisha nia na ikhlasi. Tunaelewana sijui? Namaliza darsa. Kitabuni tunaishia hapa, darsa inayofuata tutaanza hadithi. Tumechukua hizi aya. Mimi sipendi kitu kimoja, naomba mnisame sana. Sipendi kusomesha kwa kama sura ya mawaidha. Napenda tusomeshane kwa nia ya kuelewana. Na ni vizuri hata tukakaa kwenye mstari mmoja, lakini tukiupita tumeelewana. Na nielewa hivyo? Kwa sababu lengo sio kumaliza kitabu, lengo ni kuelewana. Lengo ni kuelewana. Sio, mnanifahamu? Nataka nieleze kitu kimoja tu. Nia. Nia, wanachuoni wameeleza nia toka kwenye vitabu vya fiqhi kwa ikhtilafu ya madhhabi yao na mpaka kwenye maajim. Ukisikia maajimu ujue ni kamusi. Nia imeelezwa. Nia kwa lugha, nia kwa lugha, alqasdu mutlaqa. Alqasdu mutlaqa, nia ni kukusudia kwa hali yoyote. Kukusudia au na kukusudia hujui. Kwa sababu mimi nakusudia kuoa, unakuwa umesemaje? Nataka kuoa. Kukusudia sikutaka.
Mimi nakusudia kusafiri, Kiswahili hichi, nakusudia kusafiri, maana yake nini? Nataka kusafiri, nina lengo la kusafiri, au sio? Alqasdu mutlaka, ukikusudia chochote kufanya, hiyo ndiyo nia. Upande wa lugha tunaelewana hivyo? Upande wa sharia, aniyatu kama alaihi ulamauna fi kutubil fiqhi, wanachuoni wetu kwenye vitabu vya sheria wametuambia aniya qasdu shay'i, aniyatu qasdu shay'i muqtaranan au muqtarinan bifi'lihi. Nia ni kukusudia kitu, kukusudia kitu, lakini kusudio hili liambatane na utendaji muda huo huo. Yaani ukisema nakusudia kuswali na hiyo ndio ikawa nia, basi hapa unaponuia kusali na usali hapa. Usiseme nakusudia kusali ukawa unakusudia Ijumaa ya kesho nitasali, mimi nakusudia nitasali Ijumaa kesho, alafu kesho ukifika unainua tu mikono, Allah, nilikusudia jana, mimi nilikusudia. La, nia ni kukusudia kitu, hili kusudio hili likutanishwe na kitu chenyewe. Mnanielewa hivyo? Naam, hiyo ndo nia. Kinyume chake, ikiwa unakusudia jambo halafu utafanya baadaye, haiitwi nia, inaitwa azmu, azima, kuazimia, sio? Hiyo ni kuazimia. Ili iwe nia lazima iwe kukusudia na kutenda. Tumeelewana hivyo? Haya ni maandishi yako vitabuni. Sasa kwa bahati nzuri, sijui haipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye katutafsiria nia ni nini. Taarifu nia, yani atakayearifisha nia akaleta definition ya nia, nia ni kitu fulani, huyo mtu hana hadithi ya Bwana Mtume ambayo Mtume katutafsiria nia ni kitu gani. Mnanielewa hivyo? Sasa tulijuaje sisi? Sisi tumejua ni nini kwa sababu Mtume ana warithi wake ambao kawataja mwenyewe. Amesema alulamau warathatul anbiya, wanawachuoni ndio wamerithi kazi ya Mtume, sio? Mungu na Mtume akisema kazi ya wanachuoni ni kutafsiri hayo maneno ya Mungu na Mtume. Sasa tunarudi kwa wanachuoni, wao ndo wanatuambia nia ni kukusudia kitu sambamba na kukifanya wakati huo. Hiyo ndiyo nia. Yale maswali tena, nia bwana, mahala pake ni moyoni. Aniyatu mahaluha alqalbu, nia mahala pake ni wapi? Sawa sawa kabisa. Tunaungana watu wa dunia nzima kwenye uelewa huo kwamba nia mahala pake ni wapi? Hakuna mtu alopinga hicho kitu. Tulipokuja kuachana kidogo, tulipoambiwa hivi watalaffudhu biha bid'a, na huku kuitamka nia nako ni bid'a. Hapa tuliachana kidogo, lakini sio kwa kupigana, tumeachana tu kwa kheri. Anayeona kutamka nia ni bid'a, tutamwacha na uelewa huo. Sisi wengine tutaweka nia moyoni na tutautaka ulimi usaidie kilichoko moyoni. Jamani, mnanielewa? Na ndio vizuri wasomaji mkaelewa haya maneno pia yanayosema aniyatu mahalluha alqalbu wa talaffudhu biha bid'a. Maneno haya sio hadithi. Haya maneno nayo haya nayo sio hadithi haya. Ikiwa tunarudi kwenye Qur'ani na hadithi, haya maneno sio Qur'ani na wala si hadithi. Ni juhudi ya wajuzi wameelewa hivyo, na iko juhudi ya wengine wametuambia aniyatu mahalluha alqalbu watalaffudhu biha mustahabu. Tuna na maneno ya wajuzi hao. Ulimi ni mkalimani wa moyo. Moyo, ulimi hauwezi kubeba chote kilichoko moyoni kwa wakati mmoja. Sasa ulimi ndo unakuwa mkalimani wa moyo. Waislamu wenzangu, nia ndo hiyo. Ibada lazima uweke nia na nia uihudhurishe. Kama sio nia, unalofanya litakuwa ni ada.
Tofauti kati ya nia na ibada, tofauti kati ya ada na ibada ni nini? Unalolifanya bila nia linaitwa ada, unalolifanya kwa nia linaitwa tuelewaneni hivyo. Kwani saizi hapa ulipokaa akikufurahisha mtu sana ukafurahi, mwisho unafanyaje? Utafanyaje ukifurahi? Utacheka. Sasa kucheka sio mpaka uweke nia, useme nawaitu dhahk, nawaitu lana, nanuia ncheke. Utaweka nia kweli? Utawahi? Kwani kucheka unapanga ratiba, utacheka muda fulani? Ukicheka hulipwi thawabu wala dhambi. Bora tu isiyo unamcheka mtu kwa mtihani alioupata, utapata madhambi. Lakini kama unacheka kwa furaha zako hupati thawabu, kwa sababu kucheka ni ada. Wewe cheka tu. Ukiwashwa mwilini hapa, si watu tunawashwa sisi, au sio? Mwili ukiwasha, Waislamu wasomaji, dawa yake ya kwanza unaoifanya wewe ukiwashwa mahali ni kufanyaje? Unafanyaje ukiwashwa? Sasa kujikuna ni ibada? Maana kama kujikuna ni ibada inabidi unuie. Na waitu anahuka jasadi, nanuia ni kune mwili. Huwa mnanuia mkijikuna? Mnajikuna bure bure tu, wala hamjaweka nia, kwa sababu kujikuna ni ada, sio ibada. Kinachotenganisha ibada na ada ni nini? Ni nia. Ndio darasa yetu ya leo. Wallahu waliyu tawfik. Mwenyezi Mungu atubarikie na atupokelee saumu.